Kwingineko ni kwamba mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya amehimiza Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati ili kuhakikisha serikali za kaunti zinapata mgao wao wa kifedha. Gavana Oparanya amesema uhaba huo wa fedha ambao sasa umeingilia au umeingia katika mwezi wa nne unatishia kutatiza mafanikio yaliyopatikana kupitia mfumo wa ugatuzi. Matamshi yake yamejiri huku spika wa bunge la seneti Kenneth Lusaka akitoa wito kwa serikali za kaunti kuwa na subra kwa sababu hatimaye watapata mgao wao wa pesa jinsi ilivyoidhinishwa na bunge. Mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya anataka Rais Uhuru Kenyatta kuagiza wizara ya fedha kutoa pesa kufikia Jumatatu ili kuokoa serikali za kaunti dhidi ya kusambaratika.
Nataka hii iwe ajenda ya kwanza rais akirudi Jumatatu, tunataka pesa siende kwa kaunti.
Oparanya aliye pia gavana wa kaunti ya Kakamega amesema kaunti nyingi sasa zimelemewa na hali ya kuchelewa zaidi kutoa pesa hizo itafanya mambo kuwa mbaya zaidi.
Ikiendelea hivi tena tutafunga. Ya, tu watu waende nyumbani. Kwa sababu mimi naenda kukopa pesa katika bank kulipa mishahara.
Amesikitika hali hiyo ilisababishwa na hatua ya bunge la seneti kuchelewa kupitisha mfumo mpya wa ugavi wa mapato, hali iliyotatiza mchakato mzima na kusababisha mahangaiko kwa maeneo ya kaunti. Spika wa bunge la seneti Kenneth Lusaka ametoa wito ukomavu. Spika wa bunge la seneti Kenneth Lusaka ametoa wito wa ukomavu akisema serikali za kaunti zitaimarika tena pindi mswada wa ugavi wa mapato katika kaunti uliopitishwa na bunge la seneti utakapoidhinishwa na bunge la kitaifa na kisha kutiwa saini na Rais Uhuru Kenyatta.